Mkanda wa mauaji wa chumba namba 1046 katika sehemu ya pili, kivuli cha Doni na jasho la wapelelezi. Karibu kwa mwendelezo kuhusu mkanda wa mauaji chumba namba 1046, kivuli cha Doni na jasho la wapelelezi. Katika sehemu iliyopita tuliishia sehemu inayosema hivi: kisa cha mfanyakazi wa jiji. Karibu kwa mwendelezo. Ndani ya usiku huo huo, tukirudi nyuma kwenye majira ya saa 5 usiku, mfanyakazi wa jiji aitwaye Robert Lane alikuwa anaendesha kuelekea katikati ya jiji alipomwona mwanaume mmoja akiwa anakimbia. Alikuwa amevalia nguo ya ndani tu. Alistaajabu kuona hilo jambo kwenye majira ya baridi. Mwanaume huyo alisimamisha gari la Robert na kumwomba mpeleke mahali anapoweza kupata taksi. Robert akakubali kumsaidia. Alikuja kugundua mtu huyo alikuwa na jeraha kubwa mkononi. "Unaonekana umetoka kwenye magumu," Robert alimuuliza mtu huyo. Mtu huyo akatikisa kichwa na kisha akaunguruma, "Nitamuua yule kesho." Walifika mahala panapopatikana taksi. Yule mtu akashuka akachukua taksi na kutokomea. Robert hakujua kama atakuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye jambo kubwa na la kutisha kama hili. Sasa tukirudi kule chumbani kumhusu Owen, kinoti cha Don't Disturb mlangoni. Kwenye mishale ya saa 1 asubuhi, yaani kesho yake, baada ya mhudumu kuambiwa mataulo hayahitajiki, mfanyakazi wa hoteli anayehusika na mambo ya mawasiliano ya simu aligundua simu ndani ya chumba namba 1046 ilikuwa ipo hewani, yaani ilitumika halafu ikaachwa pasipo kukobekwa kwenye kitako chake. Baada ya masaa 3 kupita bila simu kukobekwa kwenye kitako, akamtuma mhudumu Landlof Prospi kwenda kumwambia yeyote aliyeko chumbani akate simu. Mhudumu akakuta mlango umefungwa na mlangoni kukiwa na noti inasema "Don't disturb" imepachikwa. Akagonga mlango akasikia sauti na mruhusu aingie ndani, ila alipofungua mlango bado ulikuwa umefungwa. Akagonga tena, mara hii akasikia sauti ikimwagiza taa ziwashwe. Baada ya kugonga masaa kadhaa pasipo matumaini, akaamua kufoka, weka simu kwenye kitako chake na kisha akaondoka akitikisa kichwa chake. Lisali 1.5 baadaye, mhudumu wa simu akagundua bado simu haijakobekwa kitakoni. Basi akamtuma mhudumu mwingine anayefahamika kama Harold Piki kwenda kuhusika na tatizo hilo. Harold akakuta mlango bado umefungwa na una kinoti kile kile cha Don't Disturb. Basi akatumia pasiki kufungulia mlango. Ndani ya kiza aliweza kugundua kwamba Owen alikuwa amelala juu ya kitanda akiwa uchi. Simu ilikuwa mbali na kikobeko chake, akainyanyua na kuirudisha. Kama vile Landlof, Harold akazani Owen alikuwa amelewa chakari, akaondoka pasipo kutazama hali yake kwa ukaribu zaidi. Mchezo ukaendelea. Muda mfupi mbeleni, kwenye majira saa 5 asubuhi, mhudumu wa simu wa hoteli akagundua simu ndani ya chumba namba 1046 ilikuwa nje ya kikobeko chake kwa mara nyingine. Akamtuma tena Landlof aende akamalize tatizo hilo. Landlof akakuta kinoti cha Don't Disturb mlangoni, akabisha hodi pasipo majibu, akatumia pasiki kuzama ndani. Mhudumu huyu akagundua jambo kubwa lililomshangaza. Owen bado akiwa uchi alikuwa amepiga magoti akishikilia kichwa chake kilichokuwa kimetapakaa damu. Landlof alipowasha taa akaona damu zaidi ukutani na bafuni. Mhudumu huyu akiwa amejawa na hofu mno akatoka nje ya chumba haraka na kwenda kutoa taarifa. Owen alifanya nini? Maafisa wa polisi walikuja kugundua kwamba masaa 6 ama 7 nyuma kuna mtu alimfanya kitu kibaya sana mno Roland Owen. Alikuwa amefungwa na kuchomwa visu mara kadhaa. Fuvu lake lilikuwa na ufa kwa kupigwa mno. Shingo yake ilikuwa na mikwaruzo iliyothibitisha kunyongwa. Damu ilikuwa imetapakaa. Hiki chumba kiligeuzwa chumba cha mateso. Owen alipoulizwa nini kimetokea, akiwa mdhaifu wa fahamu akajibu, "Nilidondokea kwenye sinki la kuogea." Ulipofanyika msako ndani ya chumba, ikagundulika hakukuwa na nguo yoyote ile ndani ya chumba namba 1046. Pia sabuni, shampoo na mataulo hayakuwapo. Kilichopatikana ilikuwa ni tai, sigara ambayo haikuwa imevutwa. Vile vile kwenye chumba hicho kulionekana damu za vidole kwenye taa na kibanio cha kike cha nywele. Mfanyakazi mmoja wa hoteli alisema masaa kadhaa nyuma, kabla ya kuhangaika na Owen, alimuona mwanamke na mwanaume fulani wakiwa wanatoka hotelini haraka. Sasa hakukuwa na shaka kwa wapelelezi kwamba kulikuwa kuna watu wengine waliojichanganya na hili. Wakati Owen anakimbizwa hospitalini, akapoteza fahamu kabisa, alikufa baadaye.
Shida inakuja sasa. Wapelelezi walikuja kugundua kwamba haya mauaji ya Owen hayakuwa ya kawaida. Polisi wa Los Angeles hawakupata rekodi yoyote ya mtu anayeitwa Roland T. Owen, jambo ambalo lilipelekea wakaamini mtu huyu aligushi jina. Mwili wa Owen ulichukuliwa kutangazwa kwa matumaini kwamba kuna mtu anayeweza kuutambua. Miongoni mwa watu waliotembelea na kutoa taarifa akawa ni Bwana Robert Lane ambaye alimfananisha kabisa Owen na mtu alionana naye usiku wa mwezi wa kwanza wa tarehe 3. Wahudumu kadhaa wa baa nao pia wakakiri kumwona mwanaume huyo aliyefanana na Owen akiwa ameongozana na wanawake wawili. Polisi pia waligundua kwamba usiku kabla ya Owen kwenda President Hoteli, mwanaume anayefanana naye alikaa katika hoteli ya Muchbachi akijiandikisha kwa jina lingine au Jean K. Scott wa Los Angeles. Walitafuta pia taarifa kumhusu huyo mtu au Jean K. Scott, hawakupata kitu. Pia hawakupata bahati yoyote ya kumpata Don anayetuhumiwa kuwasiliana na Owen kipindi yupo ndani ya hoteli ya President. Je, alikuwa ndiyo yule mwanaume aliyekaa na yule mwanamke malaya? Je, alikuwa ndiyo yule sauti ya kigeni iliyomkataza mhudumu asingize mataulo? Je, alikuwa ndiyo yule mwanaume ambaye Owen alimwambia Robert Lane kwamba anataka kumuua? Maswali yote haya hayakuwahi kujibiwa kamwe. Siku 9 baadaye. Siku 9 baada ya Owen kufariki, promota wa michezo ya mieleka aitwaye Tony Bernard alimtambua Owen kama mtu aliyemtembelea wiki kadhaa nyuma kujiandikisha kwa ajili ya michezo ya mieleka. Bernard alisema mwanaume huyo alitambulishwa kwa jina la Cecil Wana. Wakati yote haya kumhusu Roland Owen yakiwa bado hayasaidi kujua haswa uhalisia wake, achilia mbali muuaji, kile kibanio cha kike cha kubania nywele kinamaanisha hoja. Je, mauaji haya yalikuwa ni mchezo wa mapenzi? Unatambua yale maneno ya mwanamke Jean Owen wa chumba namba 1048 kuhusu kusikia sauti ya mwanaume na mwanamke wakizozana na kufokeana? Mwanamke huyu alikuwa ni nani? Na je, alikuwa anazozana na nani? Ama na Owen? Nadharia hiyo bado imebaki hewani pasipo majibu ya uhakika. Mazishi ya Roland T. Owen na kivuli cha muuaji. Siku zikiwa zimeenda na sasa mwezi wa tatu ukiwa mwanzoni, polisi wakaiona hii kesi imeshindikana kuing'amua, hivyo maandalizi ya kumzika Owen yakaanza kufanyika. Lakini kabla Owen hajapelekwa kwenye makaburi ya jiji, kiongozi wa mazishi akapokea simu kutoka kwa mtu asiyemtambua ambaye hakujitambulisha. Mwanaume huyo akaomba mazishi akawie kidogo mpaka tume pesa kuendesha shughuli hiyo. Mpiga simu hiyo akasema jina lake ni Roland T. Owen, ndilo jina halisi la mtu huyo, na kwamba alikuwa na mahusiano na dada yake. Zaidi akasema polisi wamepotezwa maboya. Na kweli muda mfupi pesa ikatumwa kupitia barua pepe maalum ya usafirishaji, Special Delivery Mail, pasipo kujulikana aliyeituma, na Owen akazikwa kwenye makaburi ya Memorial Park. Hakuna yeyote aliyehudhuria isipokuwa pelelezi. Pesa zaidi ikatumwa kwa muuza maua kwa ajili ya maua mengi ya kuweka juu ya kaburi la Owen. Maua hayo yalikuwa na kadi iliyosomeka hivi: Love Forever, Lucy. Roland T. Owen anafahamika. Usikose mwendelezo ndani ya chaneli yako bora kabisa ya Heri kwa habari za uchunguzi, tukiangazia Roland T. Owen anafahamika. Je, ni nani? Jambo la msingi na la muhimu zaidi ni kusubscribe ili story itakapokuwa tayari basi ikufikie moja kwa moja kwenye simu yako. Huu ni mkanda wa mauaji wa chumba namba 1046, kivuli cha Don na jasho la wapelelezi.